Mabonde, mtazamaji, wanariadha wa humu nchini wamehimizwa kujiwekea akiba wakati wanapokinzana kwenye mashindano na pia baada ya kustaafu. Haya yalisemwa wakati wa kongamano la wanariadha kwenye mji wa Ngong, kaunti ya Kajiado.
Chama cha kuwekeza akiba cha wanariadha kutoka Ngong kiliandaa kongamano iliyowajumuisha wanariadha ambao pia wanashiriki kwenye mashindano tofauti na waliostaafu. Wakiongozwa na mwanzilishi wa chama hicho Patrick Ngwatu, wanariadha hao wamehimiza chipukizi na wanaibukia kuweka akiba ndiposa kufaidika siku za usoni.
Mi ningeeleza wakimbiaji wenzangu, ile kidogo ambao umepata save, because unaweza umia uachane na mbio, na kama huku umesave, depression inaingia, stress inaingia.
Challenge is they don't know what's the purpose of saving. Some are ignorant. They are not knowing the importance of saving their money in the welfare account.
Kama vyenye umekuwa ukiweka kwa hii welfare itakuboost.
Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo welfare na tunaendelea kusikilia na tuweze kuhimishana.
Hapo mbeleni hatukuwa na hiyo idea, sikuwa na hiyo idea mimi mwenyewe, lakini sasa idea yangu ilikuwa wakimbie wawe international runners, okay? Lakini sasa wako na another idea namna wataweza kuwa pamoja na wajiunge wawe kitu moja.
Kitu tunakuja kujadili na wenzangu ndio tuone sasa vile tutafanya.
Wakati huo huo, chama hicho kimeirai shirikisho la riadha nchini AK kusaidia kujenga akademia ya riadha katika eneo hilo. Frederick Muki, Darubini Michezo.